Lakini pia yuko Pacome Zouzoua, Yao Atola Kwasi nao tayari wakiwa wamewasili hapa airport kama unavyoona. Yao Kouassi akiwa anasalimiana na fansi wake, lakini pia Pacome kama unavyoona wako hapa. Safari ni Algeria na si nyingine. Mpinzani ni Algeria anakwenda kuonyeshwa mchezo gani dhidi ya Young Africans, wamejipanga vipi wachezaji, lakini pia benchi la ufundi wanatazamia nini zaidi? Shuti kunyuma, shuti nyuma, geuka nyuma. Yes, Diarra golikipa namba 1 wa Young Africans naye akiwa amewasili hapa airport. Safari Algeria inakwenda kuwa ya namna gani, mchezo wa namna gani licha ya kucheza dhidi ya USM Alger msimu uliopita pale Algeria na kupata matokeo. Je, watakwenda kupata matokeo tena dhidi ya SM Alger pale Algeria? Ni swala la muda. Hii Bwigane TV, hakikisha una na mtazamaji, wale ambao walikuwa wana mashaka na BOKA kutokana na majeruhi aliyokuwa nayo, yuko hapa naye amejumuika tayari, ameungana na kikosi safari ya kuelekea kule Algeria kama unavyomuona. Bila shaka atakuwepo, yuko fit mpaka kuanza safari hii, bila shaka atakuwa yuko fit. Kikosi cha Yanga muda huu kiko tayari hapa airport. BOKA huyo kama unavyomuona, fundi wa ball yuko hapo. Wa Young Africans wakiendelea kuingia hapa ni Shehani Abdara pamoja na Ibrahimu Baka nao katika kikosi hiki nao wameendelea kusalia hapa kama unavyoona kwa mbali kabisa. Tayari safari kuelekea Algeria, mchezo dhidi ya SM Alger. Punguza mwanga. Ni kutokea hapa Mwalimu Nyerere Terminal 3 kama unavyoona stafu ya Young Africans tayari imekwisha kuwadia hapa. Kama unavyoona tayari kwa maandalizi ya kuelekea kule Algeria. Mchezo unaofuata ni dhidi ya SM Alger. Nini kitakwenda kujiri kule Algeria ni swala la muda. Kumbukumbu tu